Oscar SUDI amuomba radhi padri wa Kikatoliki kwa kumkemea kwenye mazishi ya shangazie. Nisamehe. Karibu kwenye taarifa zetu za T046 TV. Kumba sana uchukue sekunde yako moja upige subscription. Mbunge wa Kapseret Oscar SUDI amefanya amani mhubiri wa kanisa la Kikatoliki ambaye alimkashifu katika mazishi ya shangazie huko katika kaunti ya Trans Nzoia. Mbunge alikuwa amekasirishwa na dhihirisho la mhubiri la kutovumilia wanasiasa. Mbunge huyo alijiunga na wengine waliokuwa katika mazishi kumpa buriani shangazie Pauline Chelimo katika eneo la Kiptoror katika kaunti ya Cherangany. Wengine waliokuwepo ni pamoja na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, magavana Jonathan Chelilim wa Uasin Gishu, Stephen Sang Nandi na Wesley Rotich wa Elgeyo Marakwet. Mhubiri alikuwa akijitahidi kuwazuia wazungumzaji kufuatia ratiba ya mazishi pekee. Alikuwa akiwakemea wanapopotea kwenye mada na kuanza kuzungumzia masuala ya kisiasa. "Tusipuuze kanisa, hata wale wanaozungumza watafariki siku moja na ni kanisa litakalowazika," mhubiri alimsuta mmoja waliokuwa wakihutubu. SUDI aliyekasirishwa alinyanyuka kwenye kiti chake na kumzomea padri. Alisema kuwa kama familia hawataruhusu wahubiri wasio na subira kuharakisha mazishi ya jamaa wao. Mbunge huyo alimwambia mhubiri aondoke iwapo hana subira ya kutosha kuwaachia wazungumzaji nafasi ya kujieleza. SUDI labda baada ya muda wa tafakari alirudi kwenye jukwaa kuomba msamaha kwa mhubiri huyo. "Ningependa kufuta kero, nataka kusema kwa kila mtu kwamba tumerekebiana na hakuna tatizo lolote. Naomba msamaha ikiwa nilikukosea mchungaji," alisema SUDI. Mbunge huyo wa Kapseret anajulikana kwa kutokuwa na upendeleo kwa wahubiri wa kanisa la Kikatoliki. Mwaka huu mapema mara kadhaa alivamia kwa maeneo Askofu Mkuu Anthony Muheria wa jimbo kuu la Kikatoliki la Nyeri akidai ni mkosoaji mkuu wa serikali ya taifa kwa njia isiyo ya haki. Katika shambulio jipya dhidi ya serikali, mhubiri huyo alitoa ukosoaji mkali kwa utawala wa Rais William Samoei Ruto akidai unategemea zaidi maneno kuliko matendo. Muheria alisema utawala wa Kenya Kwanza kuwa unazingatia mahusiano ya umma zaidi ya utawala halisi. Alitumia neno gavatanism kuelezea kile alichokiona kama umakini kupita kiasi kwa matangazo badala ya utekelezaji wa sheria. Askofu alishauri rais kuzingatia matokeo halisi na kumaliza mtindo wa kazi ya tutafanya. Maoni ya mhubiri huyo yalipokelewa vizuri na wafuasi wa rais ambao yani hayakupokelewa vizuri na wafuasi wa rais ambao waligeukia kumkosoa. Jumamosi Februari mwaka 22, SUDI alichapisha video akimshutumu Muheria kwa kuwa mteuzi katika kukosoa tawala zilizofuata za hivi majuzi. Aliona kwamba ukosoaji wa mara kwa mara wa kiongozi huyo kwa serikali ya Ruto si wa kweli bali unasukumwa na upendeleo wa kikabila. SUDI alishangaa kwa nini Muheria hakuwa na sauti hii wakati wa enzi za marehemu Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta. Ndizo taarifa za hivi sasa, kuna rejea na matukio mengine zaidi.